Niko kwenye gari tu mle nimelala.
Mm.
Nimelala kama mida saa 8.
Mm.
Nikahisi kama vile kuna kitu kinakuja kwenye gari mle.
Umelala kwenye? Ushaanza safari bado?
Bado sijaanza safari.
Ah, sawa. Unasubiri muda.
Nasubiri muda.
Mm.
Nikahisi kama vile kuna kitu kinakuja kinaniita.
Mm.
We fulani. Kani nimeshtuka.
Mm.
Lakini kuangalia kwa ananiita simuoni.
Okay.
Nikuli tena kujiegesha.
Mm.
Mara tena akaita kwa mara nyingine.
Mm.
We fulani. Kani nimeshtuka. Nafungua mlango, naangalia kule chini, watu wanatembea tu kawaida pale mwaloni.
Mm.
Sasa ananiita ni nani? Basi sikurudi tena kulala kwenye gari.
Sawa.
Ikabidi na mimi nianze kutembea tembea mle sokoni, kuangalia huku na huku. Kidogo namuona brother naye anakuja yule Kasimu. Akamwambia mdogo wangu vipi? Nikamwambia safi, avumilia bado kidogo tu.
Mm.
Naona akaniambia lakini sikiliza, mimi kwenye gari langu, kwenye hiyo gari kuna panga.
Mm.
Maana njiani huko kuna mambo mengi mengi, maana kuna vibaka nini.
Mm. Mm.
Naona kuna panga liko chini ya siti hapo.
Mm.
Akaniambia na ukiangalia kwa tena kwa nyuma yake kuna lungu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu.
Sawa.
Ila akaniambia jitahidi sana njiani,
Mm.
usiwe unasimama simama ovyo.
Ah, sawa.
Yaani hata kama ni kujisaidia basi unaweza kuwa ununua maji haya machupa ya dasani ile ukimaliza kunywa yale maji, yale machupa unakuwa unatunza.
Sawa.
Unaona kuliko kusimama simama ovyo njiani huwa kuna wale wanategea magari, unakuta wametega vigingi njiani, kwa hiyo unaweza ukajikuta umeporwa mzigo.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Nikamwambia haina shida bro, hapo nimekuelewa maelekezo yako. Hata usihofu kabisa.
Mm. Okay.
Ananiambia sawa. Basi ilipofika ile saa 11 yeye mwenyewe ndo akataka ng'oe mdau apeleke dagaa Tanga.
Mm. Sawa.
Akaambia sasa mdogo wangu safari inaanza. Mimi nimekukabidhi gari na kuamini.
Mm.
Maana tajiri yangu mimi kanikabidhi hizi gari, kaniambia nitafute dereva anayefanyeje?
Aha. Mzuri anajielewa.
Anayejielewa.
Mm.
Kwa sababu wewe mdogo wangu nakukubali na hujawahi kuniangusha.
Yeah. Mm.
Mimi na imani safari yako itakuwa salama. Hili swala dogo tu.
Mm. Yeah.
Basi mimi nikaa najiamini maana ni dereva muda mrefu kwenye daladala hapa.
Yeah.
Nikajua hiki kitu kidogo nimeshaenda naye safari moja, nimerudi gari nimeshaielewa Fuso inaendeshwa vipi.
Ndio.
Basi mimi niamini kama nimeondoka. Basi nimeondoka. Nimefika Magu, kuna beri ya pale.
Magu.
Pale Magu.
Mm.
Beri ya pale. Nimefika pale. Nikagua gua pale. Na nikamwambia bana nina viazi tu hapa. Nimepeleka Tarime hapo.
Mm.
Viazi gani? Nikamwambia ni viazi mviringo.
Mm.
Haya sawa. Jamani nikaa nimempa buku mbili pale yule askari. Basi mimi nikaa nimetoa gari.
Okay.
Nimetembea. Nimefika maeneo ya Lamadi pale.
Mm.
Nikasema kwa sababu sasa hivi ni saa 1:30. Ngoja kwanza niweke break hapa. Tafute chochote hapa ili safari yangu ipate kukaa vizuri.
Okay.
Basi nikaa nimeingia kwenye kimgawa pale. Nikaa nimechukua keki mbili. Nimechukua na chai ya maziwa akaniwekea kwenye chupa ile ya dasani.
Mm.
Basi nikarudi kwenye gari.
Okay.
Nimerudi kwenye gari. Safari yangu ikaendelea.
Mm.
Nimetembea. Sasa ndio nimefika kwenye ile kibao kimeandikwa sasa unaingia mkoa wa Mara.
Okay.
Kwa mbele kule kuna daraja unaitwa Mto Mara ule.
Okay, sawa.
Kaweka gari pembeni.
Mm.
Nikateremka nijisaidie.
Mm.
Wakati ninashuka kujisaidia,
Mm.
nikasikia ile sauti inaniita. We fulani.
Kwa hapo ulisahau kutumia zile chupa.
Ya zile chupa akatoa bado zina maji, sijatumia hata moja.
Ah, sawa.
Alafu nyingine bado ni ile chai ya maziwa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo kwa kujiamini, sitakujua hapa tu haraka haraka.
Sawa.
Basi Siwe fulani. Kugeuka
Mm.
nakaona kale katoto ambako kanavuka kila siku barabara na kalikuletea ajali.
Aha.
Sasa na mimi kwa kujiamini wewe ndo unaniita au? Yule mtu hakunijibu kitu.
Hakujibu kitu.
Kunijibu kitu.
Mm.
Akatembea kuelekea kule darajani.
Mm.
Nikasema da. Sasa huyu ananiita afu anaenda afu ni mtoto. Shida nini?
Mhm.
Basi mimi nikawa nimempuuzia yule mtoto.
Ukimwangalia ni mtoto mwenye umri gani? Urefu pia kimo gani?
Yaani yule mtoto kama miaka ni mingi, niseme miaka 10.
Ah, okay.
Lakini sio mrefu wa kusema, kidogo tu.
Mm. Sawa.
Lakini yule mtoto tangu anavuka mpaka barabara hivi,
Mm.
ambacho huwa nimekikariri mimi ni huu upande, zile nywele zake. Yaani sije kumuona macho hana kwa hana hivi tukaonana hivi.
Ah, okay.
Maana hata barabara yenyewe wanavuka kwa kasi sana. Kwa unajikuta umeishia kuona kama vile kisogo na ili sikio.
Ah, sawa.
Ni mara moja kisha pita.
Okay.
Basi mtoto alinitega tu ule mgongo akaenda mpaka darajani pale. Basi na mimi ile hofu ilivyoona mtoto anaelekea kule, na mimi hofu ikaniingia, kabidi nikimbia haraka haraka nifungue mlango wa gari niingie.
Mm.
Ile niingia ndani ya gari tu kukaa pa.
Mm.
Pale alipokuwa ule mtoto kwenye ile daraja, mara ghafla daraja limefanyaje? Limejaa maji.
Unavyoona.
Mimi ninavyoona.
Okay.
Sasa yule mtoto kusogea pale darajani, ndio daraja limejaa maji.
Okay.
Alafu na mimi ndo safari yangu ya kwanza. Na mimi natafuta sifa sasa, nimekuwa dereva. Nimekabidhiwa gari kubwa nifikishe mzigo salama.
Mm.
Inakuwaje hii?
Mhm.
Basi nikakumbuka brother aliniambia kwenye gari yake mle kuna nini?
Mm.
Kuna panga.
Okay.
Basi nikachukua lile panga, nikafungua mlango, kashuka chini.
Mm. Mm.
Yaani anatembea mpaka alipo yale maji. Nimefika pale kwenye ile daraja, yale maji tena siyaoni.
Haionekani.
Haionekani.
Okay.
Nikasema hivi ni viini macho au?
Mm.
Nikasema yeye haina shida. Nikarudi mpaka kwenye gari. Niliporudi kwenye gari, kuna vile vimfuko alivyoniambia mganga nitengeneze kama viilizi vile.
Eh.
Nikakachukua kamoja.
Ulikuwa navyo?
Nilikuwa navyo, maana kamoja nilikuwa nimekeka chini ananilia pale.
Okay.
Nilikuwa siviachi vile.
Sawa.
Basi nikachukua kale kamoja, nikaa nimekashika mkononi,
Mm. Mm.
nikarudi kukaa kwenye gari.
Okay.
Nimekaa tu kwenye gari hivi pap.
Mm.
Ndo nasema nishike funguo ni start.
Mm.
Mara namuona yule mtoto yuko ndani ya gari.
Aha.
Basi nikashuka ni yeye kama vile nataka kukimbia ndani ya gari yeye.
Ndani ya gari. Mm.
Shika mlango, nataka nifungue mlango nikimbie, akanambia usikimbie.
Mm.
Sasa sauti inayotoka ule mtoto ni kama vile mtu mzima yani.
Sauti ya kiutu uzima. Okay.
Sasa mimi nikamwambia sasa wewe mtoto unaniambia nisikimbie afu sauti yako kama vile mtu mzima.
Mm.
Vipi kwani? Na umefikaje humu? Maana wakati nakojoa nimesikia naitwa.
Okay. Mm.
Nageuka na kuona wewe unaelekea darajani.
Mm.
Nimerudi ndani ya gari, nimechukua panga, nimesogea yale pale, yale maji yamejaa kwenye daraja, wewe huonekani na maji pale hayapo.
Mm.
Sasa nimefika ndani ya gari tena na wewe umefika huko, unaniambia nisikimbie. Nini lengo lako?
Okay.
Akaniambia nimekuja kukupa msaada.
Mm.
Nikamwambia msaada upi? Maana mimi sio mara kwanza kukuona wewe.
Okay.
Na nguo hizi hizi wako ubadilishi.
Mm.
Akaniambia hofu yako nini? Nikamwambia hofu yangu ni wewe.
Mhm.
Nikamwambia lakini kwa nini umekuwa mtu kwa nama maisha yangu? Maana mimi tangu nimeingia kwenye udereva, mtu wa kwanza kukuona ni wewe.
Mm. Yeah.
Na unasababisha mambo mengi sana. Akanambia tulishaingia mkataba mimi na wewe.
Okay.
Na zaidi ya mambo mengine hayatakuwepo tena. Nimekuja kukusaidia. Kama umekuja kunisaidia?
Mhm.
Akaniambia ndio. Nataka nikusaidia kupita pale.
Okay.
Maana wewe ni mara ya kwanza kuendesha hii gari na unajua kupita kwenye daraja kama lile pale ukiwa na mzigo kama huu Lazima uogope. Nikamwambia mimi dereva najiamini.
Okay. Sawa.
Akaniambia unajiamini? Anaenda.
Mm.
Basi bwana yule mtoto alishuka chini.
Ah. Mhm.
Yaani aliponiambia nenda tu shabu, nikashangaa yuko pande wa pili wa gari huko, yuko chini anatembea anaelekea kule darajani.
Ah.
Nilinama kwenye steering kama dakika 2, nikana tafakari kwanza. Hivi hiki kinachonitokea ni mimi tu au kuna watu wengine na wenyewe kinawatokea kitu kama hiki?
Mhm. Mm.
Basi niliponyanyuka, nikawasha gari, nikaweka gia, shusha hand brake,
Mm.
nikatembea.
Mm.
Nimekaribia daraja hivi,
Mm.
gari kazima.
Kazima.
Ikazima yenyewe.
Mm.
Nikasema nini hiki? Niliwasha sana gari pale, nitumia kama dakika 10 kuwasha gari, gari haiwaki.
Mm.
Basi kwa ujasiri nikateremka.
Mm.
Maana wakati nahangaika kuwasha ile gari yule mtoto sikumuona tena.
Ah, okay.
Nikasema hapana, huu mzigo lazima ufike unakokwenda.
Mm.
Na mimi siwezi kuvuruga CV yangu kwa mara ya kwanza, maana nimeaminiwa sana na brother yangu.
Sawa.
Basi niliingiwa tu ujasiri, nikateremka kwenye gari pale, nikaanza kumuuliza mtoto, uko wapi?
Mhm.
Uko wapi?
Mm.
Akanambia umeniacha ndani ya gari.
Mhm.
Kweli kutupa macho pale kwenye kioo cha mbele namuona kakaa.
Mm.
Basi nikarudi ndani ya gari, nikamwambia lakini hili swala linawezekana vipi? Akaniambia linawezekana, maana kwa sababu una kichwa kigumu na haitungekuwa muelewa ama mambo mengine angekuwa nenda sawa.
Mm. Yeah. Mm. Sawa.
Nikamwambia mimi lazima nione kichwa kigumu kwa sababu natafuta maisha yangu.
Mm.
Sasa bila kutafuta maisha yangu mimi niendelee kuwa nawasikiliza nyie, siwezi kufika.
Okay.
Na sijajua nyie mna lengo gani na mimi.
Mm.
Akaniambia basi utaelewa. Akaniambia endesha gari twende.
Mhm.
Basi nikawasha gari mara moja tu gari kawaka.
Mara moja tu.
Mara moja tu gari kawaka.
Mm.
Akaniambia endesha twende.
Mhm.
Nikaendesha gari bana. Endesha gari mpaka darajani pale.
Mm.
Akaniambia punguza mwendo.
Okay.
Nikapunguza. Akaniambia tena nao mwendo.
Mm.
Nikatembea na ule mwendo mpaka nikalemeza daraja.
Mm.
Nimelemeza daraja, ananiambia unaweza kuangalia kupitia sentimita yako hiyo, kuangalia nyuma kuna nini kipo.
Okay.
Eh bana, kuangalia kwenye sentimita.
Mm.
Eh bana, kulikuwa kuna joka moja kubwa sana liko darajani pale.
Limekaa juu au?
Yaani liko juu pale.
Mm.
Bonge ya joka ni.
Okay.
Nikamwambia wewe ulijuaje hii?
Mm.
Akanambia niliagizwa.
Mm.
Nikamwambia uliagizwa na nani?
Mhm.
Akanambia jua tu niliagizwa.
Mm.
Maana kuna mtu ambaye yuko Bennett na wewe na hataki kitu chochote kile kikufike.
Okay.
Nikamwambia huyo mtu ni nani? Akanambia ukitaka kumjua wewe siku ukikutana naye ndio umuulize kwamba yeye ni nani.
Mm.
Hata jina mimi simjui.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akanambia unaweza ukaenda, safari njema.
Mm.
Alipomaliza kuongea tu safari njema, yule bwana mdogo akatoweka.
Akatoweka. Okay.
Bana, niliingiwa na hofu sana. Na hata gari muda ule nianza kuiona mbaya. Kasema ndio safari yangu ya mara ya kwanza nakutana kuna mambo mengi.
Na imekuwa na mambo mengi. Mm.
Misukosuko kama hii. Nitafika kweli?
Mhm.
Basi hata vile vidawa alivyokuwa amenielekeza yule mzee nikaona vina mantiki kwangu, yani sikuvizingatia tena.
Mm. Kwa sababu mbona mambo yanatokea tu.
Naona kama vile mambo yazidi kutokea tu, havina msaada na mimi.
Mm.
Basi niendesha gari, maana ile ule msanga uliendelea pale, nilifika pale kama majira saa 1:30, ile kisanga kiliendelea we mpaka nikajikuta saa 3 nzima mimi nikuta niko pale.
Okay.
Lakini sasa wakati kinatokea kile, hakuna gari aina yoyote ilikuwa inapita.
Ah.
Lakini baada ya kile kisanga tu kukatika,
Mm.
Mara nikaanza kuona gari zingine zinapita, mara malori.
Mhm.
Lakini ikaniingia akili, lakini vipi? Lakini misukosuko yote kutafuta msaada ule, hata mtu anisaidie labda gari yangu mdole naiwasha, nisaidie beti ni boost, hata gari kupita hamna. Lakini hiki kimeisha tu kisanga hapa dakika mbili, unaona na gari zinaanza kupita.
Mm. Gari zimeanza kupita. Mm.
Hii ni nini? Nikasema anyway, madam kama hiki limeisha, ngoja kwanza nipeleke mzigo wa watu, utajua cha kufanya.
Mm. Okay.
Basi nikawa nimeondoka na ule mzigo mpaka Musoma mjini pale. Nikafika pale nikalala pale, sikutaka safari iwe kubwa sana.
Mm.
Basi kesho yake nikatoka pale nikarudi Makutano pale, nikaanza kuitafuta Tarime.
Okay.
Niliingia Tarime kama majira saa 4:30 asubuhi.
Mm.
Nifika pale nikashusha mzigo. Kushusha mzigo, mwana brother aliniambia bana, ukimaliza tu kushusha mzigo tuwasiliane.
Mm.
Nikamwambia haina shida brother. Basi nikisha mzigo ulivyoisha akanambia bana, peleka gari kaoshe kaoshe. Nikamwambia nimeshapeleka kaoshe siku nyingi sana brother, yani gari hapa ilipo nasubiri maelekezo yako tu.
Mm. Okay.
Akaniambia sasa mdogo wangu, hiyo gari huwa tunatafuta hela hivi, usitegemee tu mshahara.
Mm.
Maana hiyo gari atakuwa irudi tupu mpaka mjini hapa.
Okay. Mm.
Lakini kutokana na sasa hivi mzigo ulioko hapa hauna haraka sana,
Mm.
unaweza kwenda kwenye vijiwe
Mm.
zilizopaki hizi magari ya mizigo, kapaki pale, endapo itatokea kago aina yoyote ya kuja mjini njoo nayo.
Mm. Okay.
Nikamwambia basi inaweza ikachukua siku ngapi? Akaniambia pale kuna madalali wengi tu, hata mimi mwenyewe naweza nikapokea simu hapa ya mzigo unaotoka huku kuja huku Mwanza, ukachukua ukaja nao.
Mm. Sawa. Mhm.
Akaniambia nikamwambia sawa. Akaniambia lakini pesa si nilikupa kujikimu njiani? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi fanya hivyo.
Mm.
Basi na mimi nikatafuta pale watu wanaofahamu vijiwe zinapopaki gari za mizigo pale.
Yep.
Jamaa akanielekeza. Basi ndio nimefika kijiweni tu hivi. Akaniambia bana, vipi kutoka Mwanza? Nikamwambia ndio. Ah bana, kuna mzigo unatoka upeleke Mwanza.
Okay.
Ah, nikamwambia mzigo gani huo? Akaniambia kuna pale kuna mama ana viazi vitamu pale vitakuwa viende Mwanza.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi haina shida. Toka na wale mabwana pale, nikawa nimempigia brother simu. Nikamwambia bana, kuna viazi vitamu vinatoka vije Mwanza.
Mm.
Akamwambia mdogo wangu, hizo ndio dili zenyewe sasa.
Okay.
Akaniambia mpe simu huyo mama.
Mm.
Nikampa yule mama simu, wakawa wamezungumza pale, wameelewana wao kwa wao. Akamwambia mdogo wangu wewe, sasa hao wapakiaji wakimaliza kupakia, kila unakuwa unahesabu kila gunia, kila gunia waga napakiwa 1000 moja.
Mm. Sawa.
Na hakikisha mzigo wa kupakilia vizuri usizidi kwenye mzani pale Magu.
Yeah.
Nikamwambia haina shida brother. Basi wakapakia wale jamaa wakapanga jinsi mzigo wanavyojua wenyewe.
Mm.
Basi nafasi nyingine ikawa imebaki kidogo.
Sawa.
Basi brother akaniambia sikiliza, huyo mama kuna hela nimemwambia ampe namba, kuna hela nimemwambia nitumie, alafu wewe atakupa 200,000.
Mm. Mm. Sawa.
Akaniambia kama kuna nafasi itakuwa imebaki, mzigo wote utakao pakia njiani, basi hiyo hela ni ya kwako.
Sawa.
Nikamwambia haina shida bro. Basi kweli ule mzigo pale umeweza kupakia, tukawa tumeondoka na yule mama.
Mm.
Kwa tumekuja ndio tumefika makutano pale. Nikakuta tena pale kuna mzigo mwingine.
Mhm.
Kuna mama alikuwa anahama anakuja Bunda. Na mizigo yake pale, makabati, manini, masofa. Nikamuuliza yule mama, vipi unaruhusu kuchukua hiyo kago?
Mm.
Ah, wewe chukua.
Okay.
Basi yule mama nikamwambia bana, utanipa laki. Ah, mama akaniambia kijana wangu laki kubwa sana. Japokuwa ndo nimhamishwa kikazi, mimi naomba nikupe 80,000.
Mm.
Sasa 80,000 kwangu kwa siku moja ni nyingi sana.
Okay, okay.
Maana kwenye daladala posho zetu ni 15,000, 20,000.
Ah, sawa.
Ah, nikaona hii ya mara moja hii kwenda Bunda hapo tu.
Mm.
Basi nikapakia ile mizigo yake ile mama, tukasaidiana pale. Alikuwa na watu wengine pale wakatusaidia wale jamani, nikawa nimemwachia 10,000, tukawa tumeondoka.
Sawa.
Tumefika Bunda tukashusha mzigo ule mama. Tukawa tumeendelea na safari mpaka Mwanza.
Mm. Mm.
Nikamwambia mama, viazi vinashuka wapi? Akaniambia hivi viazi bwana vinatakiwa vikashuke soko kuu.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Tukaenda mpaka soko kuu pale. Mama nikamshushia mzigo wake.
Mm.
Nikatoka pale nikapiga gari kaush. Nikampigia brother, bana mimi nishafika Mwanza. Inakuweje hapa?
Mm.
Akamwambia sasa mdogo wangu, Nenda Kirumba.
Mhm.
Ukifika Kirumba kuna dalali mmoja yuko pale
Eh.
maarufu sana.
Eh.
Yaani ukifika tu ataiona hiyo gari yeye mwenyewe atakufuata. Na nimeshampa maelekezo.
Anaijua? Mm.
Nikamwambia sawa, nenda paka pale Kirumba.
Mm.
Kufika pale kweli dalali akawa amefika.
Aha.
Aliponiona tu pale akaniambia basi mdogo wangu fanya kitu kimoja. Hii gari utakuwa iacha hapa inapakia.
Mm.
Wewe nenda nyumbani kapumzike.
Eh.
Alafu ikifika saa 12 uje.
Mm. Saa 12.
12 jioni. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikatoka pale nikatafuta usafiri wa kunipeleka paka nyumbani.
Mm.
Nilifika nyumbani tu nikaenda nikaoga, nimeweza kuoga nikarudi kulala.
Aha. Eh.
Nimelala, imefika mida ya saa 10
Mm.
nikasikia anaguswa.
Saa 10. Ehe.
Amka. Nakuja kuamka hivi
Eh.
nakutana na ule jini amekaa kitandani.
Eh. Ehe.
Nikamuuliza wewe kulikoni?
Eh.
Akaniambia nimekuja muda mrefu tangu umeingia humu ndani, mimi nimo humu. Ila kwa sababu kutokana na safari yako jinsi ilivyokuwa ya uchovu, sikutaka kukufanyia chochote kile.
Eh. Mhm.
Nikaona ngoja nikuache upumzike. Sasa umepumzika kwa muda mrefu,
Mm.
nimeona nikuamsha hata tuzungumze kidogo.
Okay.
Nikamwambia lakini mimi tuzungumze nini? Mbona hatuna makubaliano yote mimi na wewe?
Mm.
Akaniambia huna makubaliano mimi na wewe? Akaniambia ile siku umepigwa zile fimbo ukaniambia nikutolee afu ndo tuzungumze. Kwani hatukuzungumza?
Eh.
Nikamwambia kwani mimi tulizungumza nini?
Ehe.
Mimi nilikwambia unitolee zile fimbo na kuja kushtuka najikuta niko kwa yule mzee Somanda kule kule mganga.
Eh.
Akaniambia mpaka unafika kule tulikuwa tumeshakubaliana kila kitu.
Okay.
Nikamwambia haya,
Mm.
nakusikiliza sasa.
Mhm.
Akaniambia sikiliza, wewe umetaka kujitesa, ila mimi nataka nikupitishe shortcut.
Okay.
Na hata kama ni mali mimi ningekupa shortcut.
Mm. Sawa.
Ila kwa sababu makubaliano uliyokubaliana mimi na wewe ndio umetaka yawe hivyo, basi acha nikupe pesa kwa hizo staili.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa, na sasa umeenda safari, umerudi,
Mm. Mm.
umepata hela.
Okay.
Na kesho ule mzigo unaupeleka Tanga
Mm. Kesho.
kesho, ambao ni maacha unapakiwa Mwaloni.
Huo ambao wa nani? Sawa. Ehe.
Na kuomba ukipata pesa uame hapa
Mm. Hapo unapokaa.
napokaa.
Eh.
Nikamwambia sasa nikiama hapa nitahamia wapi? Akanambia nitakuelekeza.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Ila akanambia jichunge
Mm.
na wanawake.
Mhm.
Endapo utakuwa na wanawake utaniuzi.
Okay.
Nitakuondolea kila kitu
Mm.
na nitavuruga maisha yako zaidi ya hapa.
Mm.
Nikamwambia sawa. Basi baadaye akatoweka.
Mm.
Mimi nikaamka, kaenda nikaoga tena. Kama kawaida nikachukua zangu shuka la Kimasai, nika nimejiondokea kwenda Mwaloni.
Mm.
Nilifika Mwaloni kama saa 12 kasoro.
Mhm.
Nikamkuta yule dalali pale ananisubiri, akaniambia bana, ongea na brother yako, najua maana maelekezo yote mpaka kupeleka huo mzigo.
Mm.
Basi nikampigia bro, bro akaniambia sikiliza mdogo wangu,
Mm.
unatakiwa utoke hapo mpaka Dodoma. Kuna mtu utamkuta hapo.
Mm.
Huyo mtu tunaenda naye mpaka Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam pale kuna baadhi ya dagaa wanashuka hapo.
Okay.
Humo kwenye gari utaongeza chumvi. Kuna chumvi ziko pale. Watakupakilia humo. Wewe na huyo bwana mtaanza safari ya kutoka hapo Dar kuja wapi?
Mm.
Kuja Tanga.
Okay.
Nikamwambia bro, lakini hiyo njia mimi sijai kupita wala sijui. Akanambia huyo mtu unayemkuta hapo Dodoma ni mwenyeji wa njia zote.
Sawa.
Kila kitu anakijua yani.
Mm.
Basi nikamwambia haina shida. Basi tukawa tumeondoka na yule bwana,
Okay.
yule dalali, yeye nikaenda nikamwacha pale Usagara.
Mm.
Nikamwambia basi mdogo wangu safari njema, nikamwambia poa bro. Basi mimi nikaanza safari ya kuitafuta Dodoma kwa muda.
Mm.
Basi niliingia Dodoma pale kama majira ya saa 6. Maana sikuwa na spidi kubwa sana kutokana na mzigo ndio kwa nao na jinsi baadhi alivyokuwa amenielekeza.
Mm. Mm.
Basi nikaa nimeenda mpaka Dodoma pale.
Mm.
Nikampigia yule bwana simu akawa amefika. Yule jamaa tukakaa sana pale.
Aha.
Tukawa tumenyanyuka kwenda Dar.
Mm.
Basi tumeenda, tulipofika Morogoro
Mm.
gari ikawa kama vile inaiti, yaani kuchemsha.
Ina hit. Okay.
Nikampigia bro, nikamwambia bana nahisi gari kama vile inaiti. Akanambia umetembea sana, hujapumzisha gari njiani.
Mm.
Nikamwambia ni kweli.
Okay.
Akanambia basi iache mpaka ipoe kabisa, alafu nitakuelekeza jinsi ya kufanya.
Sawa.
Basi kweli nikakaa pale kama ndani ya lisaa, baadaye akanipigia simu.
Mm.
Akanambia sasa washa gari. Kawasha.
Mhm.
Akanambia haya, ongeza maji humo kwenye rejeta, nimuongeza maji.
Mm.
Akanambia mishahara yako inasomaje? Nikamwambia naona mishahara yote iko sawa.
Mm.
Akanambia geji ya upepo. Nikamwambia geji ya upepo inapanda, iko kwenye 7.
Okay.
Akanambia haijacheua gari? Nikamwambia imeshacheua. Akanambia poa, unaweza kuanza safari.
Mhm.
Basi nikamwambia yule bwana, lakini mimi huko ni mgeni.
Huyo mwenzio.
Mimi ndo mara ya kwanza unavyoona nilipokuja unaendesha gari njiani huko, vingine kwa naiweka tu uzoefu kwamba kuijua gari.
Mm.
Lakini mimi da bana, kwa kweli sijawahi kufika.
Okay.
Akaniambia uzuri tumefika ni usiku, ni muda mzuri, ni muda gari za mizigo zinatembea, twende paka bandari kavu pale, kuna mzigo utakuwa ushuke huu, tutapakia mzigo mwingine, hatutakaa, tutakuwa tuanze safari usiku kuitafuta Tanga.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nikamwambia ndugu yangu, hauna dereva mwingine mzoefu labda?
Haya.
Maana mimi nikiangalia hii hali ya Dar es Salaam jinsi ilivyo na sijai kuendesha huku, nitajikuta hata nimegonga.
Mm. Okay.
Yule bwana akaniambia haina shida, madereva wapo. Kwa tukaenda paka bandari kavu pale, tukafika tukashusha ule mzigo.
Mm.
Dereva mmoja alikuwa pale, tukamchukua, tukawa tumetoka naye.
Mhm.
Tumetoka naye tunaanza kutafuta barabara kwenda Tanga.
Mm.
Ilikuwa majira saa 7. Yule jamaa akaniambia bana, mimi naishia hapa.
Okay.
Basi yule jamaa akamezama mfukoni, akametoa 30,000 akampa dereva. Basi tukaanza safari mimi na yule bwana.
Mm.
Bwana, ukiwa mgeni safarini utahoji vitu vingi sana.
Mm. Sawa.
Nilimuuliza yule bwana maswali ya kila aina mpaka ikafikia sehemu yule bwana akawa mkali.
Mm.
Nikamwambia bwana, usikasirike ndugu yangu, mimi sijawahi kufika huku.
Okay.
Kwa hiyo nauliza kujua, hata kesho nitakapokuja huku nisiwe na babaika.
Mm. Sawa.
Akanambia ni kweli, lakini maswali yamezidi.
Mm.
Hebu kwa hata na stara muda mwingine basi.
Okay.
Nikamwambia kwa nini nimekukera ndugu yangu? Akanambia ndio, maana umeniuliza tangu tunaanza safari mpaka nimechoka kukujibu yani.
Mm.
Nikamwambia basi nisamee ndugu yangu. Basi yule bwana akawa amekaa kimya. Nimeendesha gari, tulifika sehemu moja
Mm.
tukuta kuna daraja.
Daraja. Mm.
Nilipotazama lile daraja nikakumbuka kile kisa wakati naenda Mara.
Mm.
Na baadaye leo nyingine akaniambia leo tuko wawili kwenye gari humu, hakuna kinachoharibika.
Mm. Sawa.
Basi nikaenda kwenye daraja pale, nilipita vizuri tu.
Okay.
Kufika kwa mbele tukuta kuna kasenta pale, bwana akaniambia bwana nataka tulale hapa.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida.
Mm.
Basi tukalala pale. Alfajiri jamaa akaniamsha.
Mm.
Akaniambia sikiliza, dagaa zishaharibika wewe. Sasa unatakiwa utembee. Utakuwa utembee kweli kweli.
Okay.
Yaani atakuwa saa 10 tukute tuko Tanga mjini.
Sawa.
Nikamwambia sasa ndugu yangu hii barabara mimi sijui. Alafu ananiambia nitembee hii speed ya hivyo kweli? Akaniambia hapana, yaani utakuwa utembee.
Mm.
Tena tembea kweli kweli, hata baba yako mwenyewe nimeshaongea naye kwenye simu hapa.
Okay.
Basi Tembea kweli ni mwaga mioto.
Sawa.
Mida ya saa 9 naanza kuiona Tanga mjini hapa. Basi tumefika pale Tanga mjini pale kwenye bandari hiyo mida ya saa 10, wakati mzigo sasa tunashusha mzigo, unajua Tanga jinsi ilivyo.
Mm. Yeah.
Basi nikaamini akatoka na yule jamaa kuzunguka zungusha macho. Bana kuna watoto.
Aha.
Ya, kule kuna watoto wazuri sana ise.
Okay.
Na zile tamaa tamaa zangu maana siku nyingi si unajua.
Mm.
Basi wapita watoto wawili, mimi nikawa nimeomba namba, nikawa nimepewa.
Mm. Okay.
Basi tumewasiliana na yule binti pale, nikamwambia bana sikiliza, mimi nimefisha hapa gari, namaliza kushusha mzigo, napeka tu gari kaushi, alafu baadaye nitakuwa free.
Mm.
Wewe muda wako unakuwa free saa ngapi? Binti akaniambia ni wewe nitafute kuanzia majira ya saa 2 saa 3 hapo ndio nitakuwa niko free.
Mm.
Nikamwambia vipi, unaweza kutoka nyumbani lakini ukaja hata kulala? Akaniambia inawezekana.
Mm.
Basi kweli mzunguka zunguka pale kuangalia angalia mandhari huku na huku, maana tulikuwa na blow muda huo, kwa hiyo pressure ikawa haipo tena.
Okay.
Basi hiyo mida saa 2 mimi nikawa nimempigia mtoto yule kweli, akawa amekuja na mwenzake, nikamwambia dereva wa vipi brother, mzigo? Akaambia wewe huku upo juu huku wewe kuja kwa kasi kama mdogo wangu mara hii tu umepata na mwanamke.
Mm.
Nikamwambia unajua tena brother.
Mhm.
Akaambia shauri lako wewe mwenyewe. Basi
Mm.
binti tumekula pale, tukaondoka baadaye, nikashachukua chumba nikaenda kulala.
Mm.
Bwana mzee, ile ni mistake kubwa sana niliyoifanya kukutana na yule binti.
Ilikuwaje?
Tumelala na yule binti usiku, kweli tumefanya yetu vizuri tu.
Mm.
Lakini ile ya kuja kushtuka asubuhi, ile kama mtu anakuwa anakuambia amka.
Mm.
Sio mimi na mtu anakuwa anakupiga piga kwenye kifua bana, amka.
Mm.
Bana kuja kushtuka hivi.
Mm.
Nimelala makaburini mzee.
Kaburini tena? Mhm.
Tena juu ya kaburi yani.
Okay.
Nikashtuka. Nifikaje hapa?
Mm.
Naangaza mwenzangu ule simuoni. Nataka ninyanyuke sasa ili kurupuka kwamba nipige labda kelele kwamba msaada.
Yeah.
Mara yule binti jini akawa ametokea.
Mhm.
Akanambia, sikiliza,
Mm.
mimi na wewe tuliingia maagano.
Mm.